Madaktari hawa watakaa kwa takribani wiki moja ili kuweza kusogeza huduma mbalimbali kwa wagonjwa wenye uhitaji. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela, amesema kuwa madaktari hawa wanakuja kutokana na upungufu uliopo.
Nia ya kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuwapunguzia, kuleta huduma kwanza, kuleta huduma kwa wananchi karibu, ili waweze kuhudumiwa kwa karibu katika mazingira ambayo wameyazoea. Lakini vile vile tunawapunguzia safari za kwenda mbali. Kwa mfano, badala ya kwenda Dar es Salaam, ukafika kule Dar es Salaam ukapange chumba ukaone daktari, alafu ukifanyiwa operation ukakaa kule hata wiki moja wiki mbili, maisha yanakuwa ni magumu kidogo. Kwa hiyo tukaona ni afadhali tulete haya madaktari hapa hapa, mtu atoke nyumbani kwake basi ahudumiwe akiwa akitokea nyumbani kwake, na hata ndugu kuja kumuona wanakuwa wanatoka nyumbani kuja kumuona, kuliko tungeenda kupeleka huko mbali.
Bugano Faustin ni daktari bingwa wa magonjwa ya koo na pua kutoka hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa, pamoja na baadhi ya wagonjwa wameeleza umuhimu wa kambi hiyo.
Tunategemea kuona wagonjwa kati ya 200 mpaka 300. Kwa wiki zilizopita tumekuwa tukiona wagonjwa wengi, na magonjwa yanayoongoza hasa ni magonjwa ya allergy ikifuatiwa na nyama za puani pamoja na kooni kwa watoto.
Tulitakiwa tuende Dar es Salaam, tumepunguza gharama, tupo hapa Iringa, tunapata hiyo huduma.
Kupunguza nauli kwenda kuwaona ni vizuri. Tunashukuru serikali pia, maana wanatusaidia vitu vingi sana. Usumbufu wa kuondoka kumpeleka kule mgonjwa, mwingine hawezi kutembea, mwingine ana shida mifupa, masikio.
Kwa kuwasogezea wananchi huduma za madaktari bingwa karibu na hospitali walizopo, zinawasaidia kupunguza gharama za kuwafuata hao madaktari bingwa kwenda sehemu ambazo wanapatikana. Kiukweli tunashukuru sana, huduma zao ni nzuri, tunazifurahia na tunapata matibabu sahihi.
Umekuwa utaratibu kwa hospitali ya rufaa ya Iringa kuita madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali ili kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa wenye uhitaji. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.